Septemba 11, tasnia ya uchekeshaji lakini mitandao ya kijamii imetawaliwa na majonzi mazito kufuatia kifo cha mchekeshaji na mrembo maarufu Bosi Martha ama Martha, na huyu alikuwa anachekesha kupitia show ya Cheka Tu. Kifo ambacho kimewauma watu wengi sana kutokana na pengine na aina ya Martha alivyokuwa, ni mtu ambaye mcheshi, anacheka sana na watu, lakini vile vile kifo hiki kimekuwa ni kifo cha ghafla sana. Sasa wakati kifo hiki kimetokea, kuna tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni zikieleza kwamba Mbosso alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Martha, na taarifa hizi zilikuwa zinaeleza kwamba walibahatika mpaka kupata mtoto, na sisi kama SNS tulishindwa kuzizungumza kutokana na kwamba bado tulikuwa hatuna uthibitisho kama ni za kweli ama si za kweli. Sasa Mbosso mwenyewe ameweza kuthibitisha kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Martha na wamebahatika kupata mtoto mmoja. Sasa ameposti picha ya Martha alafu akaandika, licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takriban au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hatukuacha kuoneshana ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana sana kwenye safari yetu ya maisha. Japo jitihada zetu hazikuweza kufanikiwa mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda, vuno letu ulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu najijua kifua cha kuficha siri sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata waliotuhisi tulikuwa tunawakatalia, iwe faraga au mbele ya hadhira, tulitamka sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndiyo yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza hii siri? Na je, anavyoendelea kukua akija kuniuliza na nikamwambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Walai, moyo wangu unauma Martha. Hukupaswa kuondoka wakati huu, mapema mno. Da, nenda Martha, mwingi wa furaha na ucheshi. Hata mama kasema leo msiba. Jana ulikuwa unatabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti. Inna lillahi, lala salama Martha. Sasa huu ni ujumbe ambao Mbosso ameuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ni kuweka wazi kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na marehemu Martha na walibahatika kupata mtoto mmoja, na anasema kwamba Martha alitaka mtoto huyu awe siri kwa sababu anasema mwenyewe Mbosso ni ndani ya miaka 5 wamehangaika kujaribu kuwa pamoja, lakini kuna vipingamizi ambavyo vilikuwa vinawashindwa kuwaweka watu hawa pamoja, kwa maana kwamba pengine kuoana, pengine walipanga lakini ikashindikana ndani ya hiyo miaka 5.
Ya, ni kweli ukiusoma ujumbe wa Mbosso au ukiusikiliza utafahamu ni kwa namna gani Mbosso anapitia wakati mgumu sana. Kama utajaribu kuvaa viatu vya Mbosso kwa sasa, utaelewa ni kwa kiasi gani Mbosso anapitia wakati mgumu kipindi hichi ambacho amempoteza mtu muhimu sana kwake. Na kiukweli niseme kwamba hiyo siri walifanikiwa kuitunza kwa sababu kwa muda wote wa miaka 5 au zaidi ya miaka 5 hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama kuna mahusiano kati ya Martha na Mbosso, lakini pia hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama kuna mtoto yupo ambaye ni wa Martha na Mbosso. Ilikuwa ni siri ambayo pengine Martha alipenda kuitunza na asingependa watu waifahamu, na kiukweli katika hilo walifanikiwa. Mbosso anasema japokuwa kwenye mahusiano yao hayo kwa miaka hiyo kulikuwa kuna vipingamizi vingi sana ambavyo pengine viliwafanya wawili hawa kutokuwa labda pamoja au kutokuja kufunga ndoa na vitu vingi kama hivyo, na ikawafanya pengine kutokuwa wapenzi. Lakini kikubwa ambacho kimepatikana ni mtoto ambaye wengi walikuwa hawafahamu, lakini baada ya kifo cha Martha tumefahamu kwamba Mbosso yuko na mtoto na Martha. Na ukisoma ujumbe wa Mbosso vizuri, kuna sehemu anasema moyo unauma, hukupaswa kuondoka. So hii inaashiria kabisa Martha alikuwa ni kiungo muhimu sana kwa Mbosso na bado alikuwa anamhitaji. Kwa sababu hii kama mtu yuko na mtoto wako, ukaribu na kuwepo kila siku, mnawasiliana na mengi, mnashauriana. So nadhani kuna mengi ambayo pengine Mbosso alikuwa anapata kwa Martha, alikuwa anamshauri na pengine vingi ambavyo walikuwa wanashare pamoja. Ndio maana ukisoma ujumbe vizuri wa Mbosso utaelewa ni kwa jinsi gani watu hao walikuwa karibu sana na ni kwa jinsi gani Mbosso anapitia nyakati ngumu kweli kweli.
Sawa, kingine ambacho nimeweza kukielewa hapa, inaonekana mpaka dakika ya mwisho walikuwa bado na mahusiano, kwa sababu inaonekana hata taarifa za ugonjwa wa Martha Mbosso alikuwa anazijua. Kuna sehemu anasema hapa kwa sababu kuna ni comments ambazo by the way nimekuja kuziona kwenye peji ya Martha. Hizi aliziweka Mbosso leo baada ya taarifa ya msiba huu kuweza kutokea. Martha, utakumbuka kuna ile posti ambayo tumeizungumza kwenye story iliyopita, posti ambayo Martha ni kama alijitabiria kifo chake, na Mbosso amekuja kucomment hapa akasema, Martha, si unanijua huwa anachelewa kuamka kutokana na uchovu wa kukesha kila siku studio. Eti Faridi kaniamsha, anasema eti wewe umefariki. Akaja akaweka comment ya pili akasema, Martha, rafiki yako Malaika kanipigia. Martha naye anasema hivyo hivyo, eti umefariki, lakini si uliniambia ni kichwa tu ndo kinakuuma. Umeona eh? Kwa hivyo inaonyesha kabisa alikuwa anafahamu mpaka taarifa za Martha kuumwa, na tunaelewa kwamba taarifa zilizotoka ni kwamba Martha amefariki kutokana na malaria kupanda kichwani. Na akaja akaweka comment ya tatu akasema, Martha, Martha, na kuita Martha. Akaweka na ya nne akasema, itika Martha. Umeona? So unaweza kupata picha kwamba ni mtu ambaye hiki kifo kimemuumiza sana sana, na kuitafakari mtu ambaye pengine mlikuwa kwenye mahusiano naye tayari mna mtoto, na pengine maskini ya Mungu alikuwa na mipango mingine mingi sana mikubwa. Ukizingatia anasema mwenyewe miaka 5 amejaribu kuwa pamoja lakini imeshindikana. Na utakumbuka kwenye interviews ambazo nimefanya na Mbosso, Mbosso alikuwa ni mgumu sana kuzungumzia mahusiano yake kwa sababu pengine walikuwa bado hawajapata hawajaelewa kama mahusiano haya kwao yatafanikiwa, kutokana na kwamba wamekuwa wakipambana pengine kuwa pamoja, lakini kuna vipingamizi kama alivyoandika hapo Mbosso, au sio? Sasa watu wengi wamepita hapa kumpa pole. Nimeona Lava Lava amekuja amecomment hapa kwenye peji ya Mbosso baada ya Mbosso kuandika ujumbe mrefu na mzito. Lava Lava akaja comment akasema pole sana ndugu yangu. Harmonize naye amepita hapa amecomment anasema pole kaka. Lakini Beka Flavour huyu unafahamu alikuwa memba mwenzake kipindi wako ya Moto Bendi. Yeye amecomment akasema da, pole sana mwanangu Mbosso. Kazi yake Mungu hainaga makosa. Sisi ndugu zako tunamjua very well. Huyo shem wetu ametuletea jembe letu, yani ngumu sana kuamini. Sema hatuna jinsi, kazi yake Mola haina makosa. Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mwanzo mwanao wewe ni mwanetu, sisi tunamlea wote ndugu. Akamtagi Mbosso akasema akapumzike kwa amani shem wetu Boss Martha. Lakini Salama Sikia ambaye huyu ni manager wa Diamond Platnumz na miongoni mwa viongozi wa WCB amecomment akasema be strong Mbosso Khan. Mkubwa Fella naye ambaye ni manager vile vile naye amekuja amecomment kwa kuandika kwamba pole mwanangu. Ricardo Momo ameandika pole sana kaka, najua jinsi gani unavyoumia, ala akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. So asilimia kubwa WCB wote wameweza kumpa pole hapa na kujaribu kumuonesha kwamba wako pamoja naye katika wakati huu ama kipindi hiki kigumu. Kwa kweli ni wakati mzito na mgumu sana ambao Mbosso anaupitia. Na unaelewa tena alivyokuwa anaumia, kwa sababu inaonekana alikuwa anataka mambo haya yajulikane. Unajua ukimpenda mtu huoni shida hata kumtangaza na vitu vingine kama hivyo. So kwa level ambayo alikuwa amefikia kwenye mahusiano haya Mbosso, unaona kabisa anasema alitaka mtoto huyu watu wamjue, lakini Martha akawa anasema kwamba endelee kubaki siri. Lakini bahati mbaya tena Martha amefariki na Mbosso anasema nitatunza siri hii mpaka lini? Mtoto akikua siku akija kuniuliza baba, mama yuko wapi, nikaja kumwambia kwamba mama yako alitaka wewe uwe siri, atajisikiaje? Of course atajisikia vibaya. So unaweza kaona ni mtu ambaye ameandika kitu ambacho kimetoka moyoni, na mbaya zaidi kifo hiki kimekuwa ni cha ghafla sana. Imagine mtu anaumwa tu malaria inapanda kichwani and then anafariki. Unaweza kaelewa. Na kwa wale watu ambao wana experience ya matatizo haya ya malaria, watu wamekuwa wanaugua vibaya na malaria ikipanda kichwani inakuwa na madhara makubwa kabisa. Ndio kama hivi watu wanapoteza maisha. So unaweza kaona like hili ni pigo kubwa sana, sio tu kwa familia bali kwa Mbosso mwenyewe.
Yani kweli ni pigo kubwa sana, sio kwa familia bali kwa Mbosso mwenyewe. Lakini umezungumza ukasema kwamba Mbosso ni wazi alikuwa anatamani pengine watu wafahamu, kusiwe na siri, aeleze mahusiano yake na Martha hadharani, watu wafahamu kwamba wana mtoto. Lakini kwa upande wa Martha alipenda iwe siri na watu wasingependa kufahamu. Ameondoka na bado Martha hakuridhia pengine watu wafahamu mahusiano yao au watu wafahamu kwamba wana mtoto. Ambacho kinamuuma Mbosso ni kwamba anatamani pengine alikuwa anaamini labda siku moja Martha atalegeza na atakubali labda Mbosso aje azungumze kwa watu, bwana, mimi na Martha tuna mtoto au tuna mahusiano, ili jamii iweze kufahamu.
Lakini kwa Martha ilikuwa ngumu. Naamini Mbosso aliamini ipo siku Martha atakubali tu, ipo siku atakubali mahusiano yetu yaweze kuwa hadharani, au tuzungumze basi kwamba sisi hapa wawili tuna mtoto. Martha ameondoka na bado hajaridhia au kuzungumza au kutoa ruhusa kwa Mbosso pengine kuliweka wazi hili swala. So ndio maana Mbosso anaumia kwamba ameshaondoka, lakini issue ya kuzungumza kwa watu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama marehemu alikataza kitu fulani, hauwezi wewe kupindua, hauwezi kuzungumza. Lakini ambacho labda naweza nikasema ni kitu kizuri kwa Mbosso, kwa familia ya Mbosso au kwa familia ya Martha ni kwamba ameachiwa alama kama zawadi, ameachiwa mtoto. So Mbosso akimwangalia yule mtoto usoni, akimuona yule mtoto, basi anamuona Martha, atakumbuka yale mazuri na mengi ambayo pengine Martha aliyafanya kwa Mbosso. Kikubwa tu kazi ya Mola haina makosa, tumuombeeni, na kikubwa ameachiwa alama, ameachiwa mtoto. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Pole sana Mbosso, lakini vile vile pole kwa familia na ndugu na jamaa ambao wameguswa na msiba huu. Tuseme tu Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.